Kristo. Yesu anaweza yote. Unaambiwa leukemia, unaambiwa kansa, unaambiwa kitu gani? Biblia inasema kwamba Yesu aliponya kila aina ya magonjwa na kila aina ya udhaifu. Njoo kwake Yesu, Yesu anakupenda.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo mizito, msifadhaike, nitawapumzisha. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi mno. Jifundisheni kwangu, mimi ni mpole. Njoni mliovunjika mioyo, njooni wenye mioyo mizito, nitawaganga, nitawaponya, nitawapa furaha. Mimi ni baba wa yatima, njooni wote mnaolia, nitawajaza na Roho wangu, nitawafariji. Msiogope kwa sababu ninyi ni bora kuliko kondoo, mmewashinda mashongolo, sitawasahau. Nimesikia kilio chenu, nitayafuta machozi yenu yote, nitawashika mikono, nitawasaidia. Njoni mliovunjika mioyo, njooni wenye mioyo mizito, nitawaganga, nitawaponya, nitawapa furaha. Mimi ni baba wa yatima, njooni wote mnaolia, nitawajaza na Roho wangu, nitawafariji. Tafuteni ufalme wangu, utafuteni uso wangu, nitawajaza kila mnachohitaji. Njoni kwangu masikini, nitawapa utajiri wangu. Njoni wenye dhambi, nitawaokoa. Njoni mliovunjika mioyo, njooni wenye mioyo mizito, nitawaganga, nitawaponya, nitawapa furaha. Mimi ni baba wa yatima, njooni wote mnaolia, nitawajaza na Roho wangu, nitawafariji. Mimi ni baba wa yatima, njooni wote mnaolia, nitawajaza na Roho wangu, nitawafariji.
Piga makofi, makofi, tuendelee. Piga, piga, piga makofi.
Jitwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno. Jitwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno. Njoni kwangu wote mlio wagonjwa, kwa mapigo yangu ninyi wote mmeponywa. Jitwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno. Nira yangu ni mwepesi mno. Na nyinyi wote mliodharauliwa, njooni kwangu nami nitawapokea. Jitwaeni mzigo wangu ni mwepesi mno.
Mzigo wangu ni mwepesi mno, hata nanyi msumbukao mioyo, njooni kwangu na leo kapumzisha. Itwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno. Itwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno. Niliwafia pale Kalvari, suluhisho yote mtaipata kwangu. Itwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno. Itwaeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi mno.
Mpe Yesu mizigo yako yote, naye atakupumzisha. Yesu anakupenda. Nilitoka katika jamii ambao mimi ndio nilikuwa naanza kumalizia na form 2 kwa sababu mchawi mmoja alisema kwamba sisi hatutasonga mbele, lakini nikasikia juu ya huyu Yesu ambaye nimemkatalia. Alikuwa anasema Yesu ni yeye yule jana, na Yesu leo atakuweka huru. Pigia Yesu kofi. Akiamua tu kuenda jehanamu na una yangu. Unajua mnasemanga majuto ni mjukuu huja baadaye ya jehanamu.
Gomora,
Sodoma na Gomora,
Sodoma na Gomora,
eti walifanya nini?
Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora, eti walifanya nini? Sodoma na Gomora walitenda dhambi, Sodoma na Gomora walitenda dhambi, Bwana Mungu kawateketeza na pia. Hiyo njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu, njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu. Yeye ndiye ngome ambaye ni imara, yeye ndiye ngome ambaye ni imara.
Yesu, makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Yesu ndiye ngome imara wakati wa shida, anawajua wale ambao wanamtumaini. Njoo kwake Yesu siku ya leo.
Wateule wa Mungu, wana wa Israeli walipokombolewa, wengi walifanya nini? Wengi walisahau njia zake Mungu, wengi walirudia zile dhambi zao, Bwana Mungu kawaangamiza. Hiyo njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu. Bwana Yesu, ngome imara, imara, imara sana. Hiyo njia nzuri ni kumfuata
Mwokozi Bwana Yesu,
njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu.
Tumaini yako njia
Ambaye ni imara.
Piga makofi kwa Yesu. Kijana, Yesu ndiye ni jawabu katika maisha yako. Njoo kwake Yesu.
Ya wokovu, msamaha dhambi, afanikiwa kweli tusifanye nini? Kweli
Tusitosheke. Huyu Mungu mkuu, tusitosheke. Huyu Mungu mkuu,
hiyo njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana, njia nzuri ni kumfuata
Ndiye njia ya uzima,
Njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu.
Watu wote wa Mungu tujihadhari sote, nyakati ni za mwisho, turudie Mungu wetu imara, tusimame huyu Mungu milele katika roho upendoni mwake, kwani hukumu yake Mungu hiyo njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu, njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu. Ngome imara, ngome ambaye njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu, njia nzuri ni kumfuata Mwokozi Bwana Yesu. Ngome imara, ngome ambaye imara, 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 Yesu. Yesu awabariki na usitoke mpaka mahubiri atakapokwisha. Yesu anakupenda. Kama uko hapa na uko mgonjwa, usitoke. Yesu anasikia maombi, atakuponya. Kama kuna mtu amekudanganya, mwende kwa muombaji, ulipe pesa fulani, uende kwa mganga. Nataka kuambia kwamba freely you will receive because Jesus has given us freely. Njoo kwa Yesu.
Baada ya mahubiri atakuja wimbo mwingine mmoja, si ndio? Now, kabla sijakaribisha Florence Andenyi.